Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Dar es Salaam Africans imesafiri kuelekea Arusha, inaenda kumenyana na Fountain Gate. Fountain Gate wapo katika mapambano ya kutaka kushuka daraja, na baada ya igizo la kocha Minziro timu inaonekana imebadilika na iko imara zaidi, na wamekuwa wakipata matokeo ukiondoa mechi ya mwisho ambayo wamepoteza hivi juzi hapa. Naingia kwa aina gani?
Yeah, ukiangalia sasa hivi kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne, wale ndio watu ambao wako salama kwa kuendelea na ligi kuu, lakini kuanzia namba 5 mpaka namba ya chini kabisa, kila mmoja yupo kwenye mapambano, lengo na madhumuni aweze kujikwamua. Fountain Gate chini ya Minziro, kwanza timu yao imebadilika, alafu sio Fountain wale waliokuja pale KMC ambao tuliwafunga goli 5. Ni timu ambayo sasa hivi inacheza kitimu, na ukitazama Minziro anajua sana kuweza kufanya hard work ya timu na watu wakawa wanacheza mpira wa pamoja. Ukijaribu kufuatilia baadhi ya matokeo yao, ukiangalia timu na perform siku mpaka siku. Sisi kama Yanga na Imani David lazima tuingie kwa tahadhari moja kubwa sana, kwa sababu usimdharau mtu. Hizi mechi nne zilizobakia, kila mechi kwetu finali, na ndio maana kupitia GSM yeye kila mechi ameweka ushindi bonus ya wachezaji ni milioni 100. Kwa hiyo kwenye mechi hizi ambazo zilizokuwepo pale, na maana mechi 5 aliweka milioni 500. Kwa hiyo wachezaji kuna milioni 400 imekaa inaelea, washaingiza 100 kibindoni. Baada ya hapo kuna milioni 400 wanayo mikononi mwao. Kazi ya GSM imeshakwisha pamoja na viongozi wetu. Benchi la ufundi na wachezaji, kazi yenu ipo kwenye pichi. Na sisi mashabiki ambao tuko nafasi yetu ya 12, sisi kazi yetu ni kwenda majukwaani kuweza kuanikiza ushindi na kwenda nje ya uwanja kufanya ambayo tunayoyaweza kuhakikisha timu yetu inakwenda kukaa kwenye mfumo mzuri. Tutailinda timu yetu kwa gharama yoyote, tutafanya kila aina ya jambo, iwe jua iwe mvua, lazima tushinde mechi zetu nne na Yanga anakwenda kusimikwa kuwa bingwa wa NBC 2026.
Mechi iliyopita Yanga alianza kucheza yeye, lakini Simba akafuata siku ya pili, lakini hii Simba anaanza, Yanga anakuja kucheza. Ni mechi ambazo mmoja wapo anakuwa anatangulia, timu zinakuwa kama kuna kuwa na pressure kubwa kiasi gani?
Kwa sisi binafsi huwaga tuna enjoy sana. Siku zote tunaambiwa ladies first. Ukiona mwanamke anapewa sana kipaumbele ili naye apate furaha, unampa gap na nafasi. Kwa hiyo nadhani pale bodi ya ligi kuna mashabiki wa hii timu. Kwa hiyo wakaangalia misimu yote ile minne, Simba hajawahi kukaa kileleni hata mara hiyo moja. Wametumia gap la msimu huu baada ya Yanga hapa chini kupitia majukumu ambayo mengine kidogo ya kulegalega, ndio leo Simba anapata nafasi ya kuzungumziwa kwenye nchi hii. Kwa hiyo ulegevu na performance mbaya ya Yanga ya miezi kadhaa iliyopita ndio inafanya Simba Sports Club ipate kuonekana timu ya maana. Nadhani sasa umefika muda na wakati na wao wawe kama status, tunawagea masaa yao 24 wanakaa juu. Baada ya hapo wenye nchi yao tunarudi kwenye nafasi yetu. Kwa binafsi ni muda wa kuwapa furaha kidogo, baada ya muda tunakaa wenyewe. Kwa hiyo pressure sisi kama Yanga hatuna kwa sasa hivi, kila mmoja ashinde mechi zake na tuhakikishie wasitegemee kumtegemea mtu yoyote, kila mmoja apambane na hali yake. Hatutakaa kupoteza mechi ya aina yoyote. Hiyo mechi yao ya saa 8 kuna mawili, yule Rushine anaweza akawa mwekundu au akawa wa njano. Kwa hiyo kazi wanayo.
Yeah. Simba inaonekana imekuwa na mabadiliko makubwa hususani timu ambayo inavyoenda kucheza wanapokutana na hizi timu za kawaida inaonekana kwamba hata kama wanakamiwa kiasi gani, lakini wao wanachohakikisha wanapata matokeo. Na kwa Yanga ni vivyo vivyo, lakini Yanga inaonekana ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, lakini inashindwa kuzitumia hizo nafasi.
Yes, of course hilo swala lipo. Ukitazama kama nilimsikia mwenyekiti wao, yani sitegemea mtu ambaye anaongoza klabu kubwa kama Simba akawa kila mwaka anapenda kuzungumza yale maneno. Binafsi mimi yule kama ndo ningekuwa mshabiki wa ile timu, siku ya kupiga kura simpi kura yangu hata hii moja. Kwanza kichwani anaonekana ni bogus, ni hopeless. Haiwezekani wewe useme mechi zenu nyinyi mnazocheza ni ngumu, zinakuwa mechi kweli, sisi kwetu maigizo. Hivi nini ambao kiongozi wa mpira kama anaweza kuongea vitu kama hivi? Sisi tunajua mnavyoigizia mashabiki wenu. Mangapi mnawaahidi mpaka leo hayatimii? Mmewaahidi kadi ilikuwa si mwezi wa 3 tarehe 21. Mpaka leo hii unakutana na wanachama wa Simba wengi, si mashabiki wa mpira wale ambao hata kadi za wanachama hawajui watazipata lini. Watu wapo kwenye klabu yao hawajui klabu yao inaisupport vipi. Misimu inakwenda, Siku zinakwenda mkajifanya nyinyi ndio wataalamu wa kuweza kufanya mabadiliko, mwisho wa siku Yanga wamewaacha au wanazidi kusonga mbele. Kutwa kukaa kumpiga madongo injinia, ikiwa nyinyi kwenu huko kunaungua. Kwa ni akili ndogo na ni mbovu. Na hii huo kiongozi wa Simba, wewe kuwa mnafiki na muongo tu. Unawakamata wote au mashabiki wao. Wanadanganya danganya kwa kwenda kuwachinjia mbuzi. Mfano kama Arusha kwa walichinjiwa mbuzi vibudu wengi wamekula. Wengine walisha mpaka nguruwe katika mazingira yao. Baada ya hapo akishakuja mbele wanaaminishwa kwamba oh, Yanga anapata ubingwa au anapata ushindi kwa kulazimisha kwa sisi tunadhulumiwa au kwa ajili ya marefa fulani wanabeba timu fulani. Ni kitu ambacho nonsense. Mpira unacheza uwanjani kila mtu anaona. Haya, Yanga anabebwa na marefa na nani? Wewe Yanga si umekutana naye? Wewe umeshindwa kupata matokeo. Yanga leo yuko mbele kwa pointi 2, ambaye machua hadi ya pointi hizo mbili manake tumepata kwa Simba. Tumepata sare Zanzibar, tumepata sare Meja Isamuhyo. Na wametimua Meja Isamuhyo kwa sababu ni wataalamu wa kupuliza dawa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Ili mkiweza nifungeni. Mmefukuzwa kule kwa sababu nyinyi ni wataalamu wa kupuliza dawa, kuweza kufanya watu wenu waweze kupungukiwa na nguvu tofauti. Sasa hivi timu zote zishastukieni. Na ndio maana hata kimataifa kuna timu nyingi zimetoa malalamiko mbalimbali pale Benjamin Mkapa alipokuwa anasema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo sasa hivi njia zenu, mbinu zenu tunazijua. Hapa Tanzania mwanaume ni Yanga peke yake. Wewe ukipita kushoto, mimi napita kulia. Wewe ukijua la huku, mimi nalijua la huku. Sasa tutaona nani mwanaume. Kwa mpaka sasa hivi Giant ni Yanga. Tunakwenda kwenye sasa kwenye timu yetu. Ni kweli ukiangalia uhalisia sasa hivi kila mechi ambayo ilikuwa mbele yetu ni mechi ngumu. Ni chizi pekee ambaye anaweza akakaa mbele za watu akasema Yanga bingwa, sisi tunashinda mechi zote. No way out. Mechi ni ngumu, hususani kwenye pitch. Angalia pale Lake Tanganyika, mtu kama Julio anaingia before, kabla ya mechi anaanza kututambia. Nini maana yake? Ukiona mtu kama yule anabweka bweka kama vile nyuma yake kuna mtu. Na sisi tunajua kila mechi yetu nyuma kuna mtu. Ila tunaweza kuambia michezo mnayoianza sisi ndo michezo yetu ya miaka mingi sana. Sasa mkitaka matatizo mengi hapo Mbeya hapo au hapo au pale KMC, kila sehemu mnapata matokeo kwa shida sana. Mmepata 1-0 kwa shida zile Dodoma, na mmeenda kwa dhulumu wale watoto pale dhidi ya Pamba Jiji. Mmeongea mengi, tunawapa tahadhari. Kwenye hizi mechi 4 mna sare moja, hatawaambia ni ipi.
Tayari inaonyesha ukiangalia kama mechi ya Pamba Jiji kulikuwa kuna maneno kibao yamezuka. Ni mechi ya pili kuna baadhi ya wachezaji waga wanakosekana wanapocheza na Simba, na hii kama imewatia mashaka sana mashabiki wa Yanga.
Mechi fixing inajulikana. Hizi mechi 4 za mwisho kwanza hizi TAKUKURU kuweni macho. Mechi ya Yanga tembeleeni, mechi ya Simba tembeleeni. Kuna dalili nyingi zinaonekana kwenye mipango ya hapa na pale. Haiwezekani kama Kevin Nation, Abdalla Hamis, wale ndio viungo wao wa chini wa Pamba Jiji. Lakini dhidi ya Simba kuanzia Mwanza mpaka pale mpaka hapo KMC wote hawachezi. Maana yake ni nini? Taarifa tulizozipata ni kwamba Kevin Nation amesainishwa miaka 3 tokea kule. Kwa hiyo maana yake ligi haijaisha, mchezaji ana mkataba na klabu lakini dhidi ya ile timu husika hachezi. Nini maana yake? Na ndio maana tunawaambia hivi, michezo mnayoianza sisi ndo wandewa. Milio tu isianze. Pamba Jiji wamepandishwa ndege tu na tajiri yao mmeanza makelele. Hivi wewe mimi unani manage, mimi kunihudumia kuna tatizo gani ikiwa mimi nakufavor mileage? Kwa hiyo kuna nyakati tunatoka kwenye mpira tunaanza kwenda kwenye ujinga ambao ndio utawala wa Tanzania wengi. Na ndio maana hata Mwinyi alizungumzaga, kuna baadhi ya mashabiki vichwa vyao vimejaa tope na ni vitu vya waendawazimu kwenye huu mpira. Ukiangalia wengi sana hata ukiwapelekea mimi kwenye kuwahoji, wanaongelea football ni wachache. Wengi wao wanaongea ni unduza ambao hauna mpango wa aina yoyote. Ushabiki umekuwa mwingi kuliko kuongelea mpira halisi.